Bwana, kuelekea mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kundi B kati ya klabu ya Yanga dhidi ya timu ya AS FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika Jumamosi ya tarehe 22 pale kwenye dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Pedro Gonçalves, tayari yeye amekwisha weka mapema kabisa jeshi lake ambalo litakwenda kuvaana dhidi ya timu ya AS FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco katika mchezo wao wa kwanza kundi B kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa mimi niko hapa kuweza kukusogezea yale yote ambayo kocha mkuu wa klabu ya Yanga ameweza kuzungumza, lakini pia yale yote ambayo kocha huyu Pedro Gonçalves ameweza kugusia juu ya wachezaji ambao watakuwepo katika kikosi chake hicho, lakini pia juu ya wale wachezaji ambao wataukosa mchezo huo kati ya Yanga dhidi ya timu ya AS FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco. Lakini kabla sijakusogezea haya yote, mwanamichezo wangu, nikukumbushe kama wewe hii ndiyo mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe chaneli yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie kiukweli mwanamichezo wangu na mwanafamilia wangu, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi kila siku tunakusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na ili basi usiendelee kupitwa na hizo taarifa zetu zote mpya za kimichezo, cha kufanya sasa hivi swala ni moja tu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Taarifa zitakujia moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi na hutakaa kuwaza tena utapata wapi taarifa mpya zile za kimichezo. Sasa kama tayari umekwisha weza kusubscribe chaneli yetu, twende tukaangazie kile ambacho nimeweza kukugusia hapo awali juu ya kile ambacho kocha mkuu wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves ameweza kukizungumzia hususani kuelekea mchezo kati yao dhidi ya timu ya AS FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kundi B, ambapo kundi hili limesheheni vigogo kwelikweli kutokea hapa barani Afrika. Tunazungumzia timu kama ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri, ambao hawa ni mabingwa wa mara 10 ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia unaizungumzia timu kama AS FAR Rabat kutokea hapo nchini Morocco, lakini kuna timu ya JS Kabylie kutokea pale nchini Algeria. Hivyo kundi la klabu ya Yanga kundi B sio kundi la mchekea chekea hata kidogo. Kuna vigogo wengi ambao kila mmoja anahitaji nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kuelekea mchezo ambao klabu ya Yanga atakuwepo nyumbani pale kwenye dimba la New Amaan Complex lililopo visiwani Zanzibar, ambapo mchezo huu unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi kwenye majira saa 10 kamili za jioni. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves tayari amekwisha weka wazi kikosi chake ambacho kitakwenda kupambania alama tatu muhimu nyumbani ili kujiweka sawa katika michezo ya awali kwenye kundi B kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kabla sijakusogezea moja kwa moja kikosi ambacho kocha huyu Pedro Gonçalves ameweza kukiweka wazi, labda tu nikwambie baadhi ya nyota ambao watakosekana ndani ya mchezo huu hapa ambao wapo nje kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa wachezaji ambao wataukosa mchezo huu ni mchezaji Clement Mzize. Huyu ni mchezaji ambaye ataukosa mchezo huu kulingana ama kufuatia kuuguza majeraha yake ambayo yanaendelea kumkabili aliweza kuyapata akiwa na timu ya taifa ya Taifa Stars. Hivyo mchezaji huyu ataendelea kuwa nje ya uwanja mpaka pale taarifa rasmi itapokuja kuthibitishwa na madaktari wa klabu ya Yanga kama mchezaji huyu yupo fiti na ana uwezo wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Yanga Sports Club. Kwa upande wa wachezaji wengine wapo fiti kabisa, kama mchezaji Yao Attohoula Kouassi, yeye tayari amekushaweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga na anafanya nacho mazoezi, na taarifa nzuri ni kwamba mchezaji huyo Yao Attohoula Kouassi amesafiri na kikosi cha klabu ya Yanga kutokea Dar es Salaam kuelekea pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo huenda tukashuhudia mchezaji huyo akawa ni miongoni mwa nyota ambao watakwenda kusimama katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga ambacho kitakwenda kucheza dhidi ya timu ya FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco. Sasa baada ya kukujuza hayo, twende tukaangazie kikosi ambacho huenda kocha mkuu wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves atakwenda kuanza nacho dhidi ya timu ya AS FAR Rabat kutokea pale nchini Morocco. Maana hapa klabu ya Yanga atakuwepo nyumbani, na kama unavyojua katika hatua za makundi michezo ya nyumbani ni michezo muhimu sana katika kuondoka na alama tatu muhimu. Sasa kwa upande wa golikipa hapa tutegemee kumuona golikipa nambari 1 Djigui Diarra akiendelea kusimama vyema ndani ya milingoti mitatu ya klabu hiyo ya Yanga, hususani kwenye mchezo huu dhidi ya timu ya AS FAR Rabat. Kwa hiyo milingoti mitatu ya klabu ya Yanga ipo mikono salama chini ya golikipa wao Djigui Diarra. Lakini kwa upande wa beki nambari 2 hapa tegemee kumuona mchezaji yule yule Israel Patrick Mwenda akiendelea kusimama katika eneo la mbavu ya kulia kwa upande wa beki nambari 2 akiendelea kuchukua nafasi ya Yao Tola Kwasi licha kuongozana na kikosi, lakini sitegemei kumuona mchezaji huyu Yao Tola Kwasi akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga kufuatia majeraha yake ama kukaa nje kwa muda mrefu kwa pasipo kuweza kupata mechi zozote za kumfanya aweze kuwa fitness. Kwa hiyo tegemee kumuona mchezaji Israeli Patrick Mwenda akiendelea kusimama vyema katika eneo hilo la mbavu ya kulia. Lakini kwa upande wa beki nambari 3 hapa tegemee kumuona Mohamed Zimbwe Junior akiendelea kusimama katika ile eneo la beki nambari 3 kulingana na ubora ambao Zimbwe Junior amekuwa akiuonyesha katika michezo kadhaa ambayo klabu ya Yanga wanakuwepo dimbani. Uwezo wake mkubwa wa kuzuia na kushambulia wanapokuwa na mipira ndio utamfanya aweze kusimama katika ile eneo la beki nambari 3. Lakini kwa upande wa beki nambari 4 na beki nambari 5 hapa tegemee huenda tukaiona ile pacha iliyozoeleka kwa upande wa klabu ya Yanga. Naizungumzia pacha Dickson Job akisimama vyema na mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca, kwa sababu kwenye michuano ya CAF Champions League ile adhabu ambayo Ibrahim Abdullah Bacca ameweza kupewa na bodi ya ligi huku haitahesabika. Hivyo tegemee kumuona hapa Dickson Job akisimama vyema na Ibrahim Abdullah Bacca katika ile eneo la beki nambari 4 na beki nambari 5. Lakini kwa upande wa kiungo wa kati ama kiungo nambari 6 hapa tegemee kumuona mchezaji Musa Bara Conte. Kwa zandani kabisa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba kocha mpya wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves ameukubali sana mziki wa Musa Bara Conte ambaye ambao akiwa anauonyesha wanapokuwa mazoezini. Hivyo tegemee kumuona mchezaji huyu Bara Conte akianza ndani ya kikosi cha klabu hiyo ya Yanga dhidi ya timu ya FAR Rabat. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 hapa tegemee kumuona mchezaji Max Nzengeli, mchezaji kilaka kabisa akiendelea kuaminika na kuanza moja kwa moja kwenye kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Lakini tukirejea sasa katika kiungo nambari 8 atakayesimama ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga, tegemee kumuona Mudathir Yahya basi mzee wa kupiga simu, na huenda tukashuhudia simu zikipigwa sana pale New Amaan Complex dhidi ya timu ya FAR Rabat. Lakini kwa upande wa mshambuliaji kinara hapa tegemee kumuona mchezaji Prince Mpumelelo Dube akiendelea kuaminika na kocha Pedro Gonçalves ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Dube uwezo wake mkubwa wa kuondoka na mabeki wengi na kuweza kutengeneza mianya kwa ajili ya kutengeneza nafasi, uwezo huo unaweza kuwasaidia klabu ya Yanga kuweza kupata matokeo ya mapema zaidi katika mchezo huu. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 10 hapa tegemee kumuona Mohamed Doumbia akisimama vyema katika ile eneo la kiungo nambari 10 kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Kwa kumalizia na kwa upande wa winga ya kushoto mchezaji nambari 11 hapa tutegemee kumuona mchezaji Pacome Zouzoua akiendelea kuaminika na kocha Pedro Gonçalves katika kikosi hiko cha kwanza cha klabu ya Yanga kwenye mchezo huu dhidi ya timu ya FAR Rabat kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni yapi maoni yako mwana mchezo wangu? Njoo tuambie kupitia sehemu ya comment, bila kusahau kulike, kushare na jambo la muhimu kuliko yote hakikisha unakwenda kusubscribe chaneli yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe.